Mwalimu.
Niaje?
Nakuwa sasa asubuhi mzima.
Nisaidie kondomu. Wachana na mambo ya asubuhi, nisaidie kondomu.
Sasa unafaa kusaidia watoto break.
Yes, babe. Mambo.
Poa.
Ujaenda job?
Ndio hii.
Kichwa imenigonga, nimekujia Panadol.
Hii ndio Panadol.
Ndio hii.
Hii ndio Panadol. Chukua Panadol yako.
Ni 50 niwekee kwa ile.
Hii ni nini wewe unanipea?
Si umeniomba condom?
Nimekwambia Panadol.
Umeniomba condom.
Kichwa.
Umesema condom.
Nimekwambia kondomu ya kichwa.
Hata huku niambia nataka trust ama kiss, niliambia condom.
Wewe unamropokwa.
Eh?
Bibi nani amekupa kondomu?
Si ni wewe?
Kwa watu kumaliza shule. Mimi nimekuambia nipe dawa ya kichwa.
Si wewe umeomba condom?
Huyo ni kasoro mwingine.
Alibu bobo wagye fa bi di nanso.
Hii asubuhi yote mtu unasomba aje kondomu asubuhi yote.
Eh?
Daktari, unataka kunifunjia ndoa ama unataka bibi yangu?
Hapana.
Nimekuambia nisaidie Panadol.
Ngoja, hebu niangalie vizuri. Eh?
Fanya hivi.
Eh?
Nimekuambia Panadol na kondomu nichukulie mtu mwingine.
Eh?
Sasa wewe ukatanguliza hii.
Hapana, uliniambia hii hadi nikakuuliza asubuhi yote.
Lakini si Lakini hii asubuhi yote hata wewe unaona mtu unawezaje chukua nini?
Nikakwambia asubuhi na Eh?
Nisaidie Panadol na hii nini? Nisaidie Panadol.
Nilijua tu. Oh.
Na uniandike kwa kitabu.
Panadol zimeisha kuja.
Hii hata si ya maana sahi.
Eh?
Niandike kwa kitabu.
Kai. Ah, no.
Angalia.
Mwalimu.
Nikufe. Sasa chagua moja.
Eh.
Nikufe ama uniandike kwa kitabu.
Hapana, ni pesa ya remedio.
Daktari, tunalipwa jioni.
Ni remedio. Eh?
Usitake nikufe, usitake nikufe.
Eh?
Na kuna kitabu niandike tu.
Na last week ulichukua kondomu tatu hujalipa. So zote inakuwa 150 plus hii 200.
Hivyo
Hapa umewafanyisha kazi.
uwai ndio ya maana.
Umewafanyisha kazi.
Uwai ndio ya maana. Si umeona vile, lakini karibu uchome kwa bibi.
Sawa? Jioni. Jioni. Sikuwa najua.
Haya, ni media tunalipwa leo.
Aya.